Hapo mbeleni alikuwa ametuumiza 2007, tukamsamehe, akakuja na Biblia hapa akasema Mwathani agocwo, tukasema nini? Amen. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Yeye ndiye ametusaliti, ametugeuka, ameanza kutuumiza. Amefuta watoto wetu kazi KRA, amefuta watoto wetu kazi kwa jeshi, kwa polisi, amevamia makanisa yetu na goons, ametuma goons wamevamia biashara zetu. Yeye ndiye alitugeuka akatusaliti. Na ni mzuri niambie watu ya Rift Valley, huyu Ruto akipotea, mimi nilimketisha chini kama naibu wake, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimemsaidia hapa mlimani kuambia watu wetu tumuamini, tumpatie kiti. Tukiwa ofisi nikaona ameanza kupotea, ameanza kuumiza jamii ya mlima. Nikamketisha chini kama mzee, nikamwambia Bwana Rais, vile unaenda utapata shida hapo mbele. Hii watu ya mlima walikupatia kura, umeanza kuwadanganya. Unaenda unaanzisha barabara, ukifika Nairobi matinga inakufuata. Watu wameanza kuleta shida. Hii maneno ya kufuta watu kazi inaleta shida. Hii watu uliwaambia utaweka pesa kwa mfuko, umeanza kutoa ile kidogo walikuwa naye, inaleta shida. Hii maneno ya kuua watoto ya Gen Z inaleta shida. Tafadhali nakuomba, hapana kosana na hii jamii. Akasema bana, wewe unaniambia nini bana? Mimi niko na 35 years experience. Wewe umeshawahi chaguliwa rais? Wewe unafikiria kuchaguliwa rais ni kitu, kuchaguliwa rais ni kitu rais? Wewe unaniambia nini wewe? Nikamwambia mimi sina experience kama yako. Lakini kwa hii mlima I know more than you do, because mimi ni mmoja wao. Wewe hata kama walikupigia kura, you are not one of them. Hii maneno unaendelea naye utapata shida hapo mbele. Akajigamba sana. Oh, mimi niko na pesa bana. Hakuna mtu hana bei. Kila mtu hata hiyo Wakikuyu wako na bei bana. Mimi nitawanunua. Wewe unaniambia nini bana? Nikamwambia okay, sawa. Lakini nataka nikuambie hii watu hawapendi usaliti. Ukiwasaliti hao watu watakuacha. Na usaliti haina rekebisho. Akaendelea. Nikamtafuta asubuhi moja nikamwambia, wewe vile unaenda mambo yako yatakuwa mbaya. Na wewe ukicheza utakuwa one time. Tukiwa tu na yeye. Akasema wewe unaniambia nini? That is blackmail. Me, I don't care. Nikamwambia okay. Nikakaa nikamtafuta nikamwambia rais, hii mlima hii hapana gusa, hii mlima hii wachana naye. Akasema nitagusa, wacha nione ile itatokea. Aligusa hakugusa? I told him, the problem you have found yourself in is your own creation. You betrayed them and turned against them. Na what imekuharibia zaidi, na hilo utakuwa na shida naye na hii watu ya mlima, ni kupanga goons kuumiza watu, ni kupanga goons kuumiza biashara. Pale Ol Kalou, police officers walikuja pale wameumiza innocent, wako kwa laini wanapiga kura. So mimi nimemwambia rais, wewe hii watu ya mlima wako na hasira na wewe, lakini hii kijana yako anaitwa Murkomen has now radicalized the mountain. The people are radicalized. Ukiona watu wanafika pahali wanaambia polisi piga sisi risasi na watoki, that is a radicalized community. Hapo mbele our community hii hawatakubali kutishwa, hawatakubali goons. And I want to say we have a security crisis in the country where the minister in charge of security and the PS are in charge of goons and insecurity. Where the minister ndio anapanga goons ya kwenda kupiga watu. Where policemen are attacking citizens.
And nobody can take any action. Nimeona huyu waziri akisema ati tuende turipoti kwa authorities. Mimi nataka wewe waziri wa goons unijibu kama mtoto ya standard 4. Nikuulize tu, William Ruto akipanga goons waumize watu, where do we report him? Tutaenda kumshtaki wapi? Wewe Kipchumba Murkomen ukipatia Betty Maina pesa waende waumize watu wa Ol Kalou, where do we report you? Those policemen waliua watu wawili wa Ol Kalou, where do we report them? Do we report them to the other police or where do we report them? Wale waliasota kina mama, nimesikia ukisema tuambie hii akina mama ati wapige report. How do they report police to police? Wenye kuwaumiza ni polisi. Wewe unataka waende waripoti wapi? Ile vitambulisho mumepea foreigners, wewe na PS anaitwa Belio Kipsang, where do we report you? Ile passports mumeuzia watu ya RSF, international criminals, where do we report you? So the simple solution is that we are approaching anarchy, the state of nature, where people will take arms to protect themselves against government and government goons. Na mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say, even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. Last week, Chinese investors walikuwa pale Ngong Road. Goons wameingia, wamewanyang'anya simu na saa na pesa na wameenda. So we are telling investors, we don't want you to be harmed here. Just stay a little bit longer, mngoje kidogo. We sort out this matter next year so that you can be safe in this country. Na nikimalizia niseme sisi watu hapa mlimani tutasaidia Wakenya wengine kurekebisha ile makosa tulifanya. We are to blame for the problems in this country. Sisi ndio tulimchagua William Ruto. Amehangaisha Wakenya. Sasa ni kazi yetu to mobilize our vote, tuongeze na Wakenya wengine, tusaidie Kenya kuikomboa. Ndio hii Kenya yetu isimame vile ambayo inatakikana. Ũguo niĩ ndiagĩcokia ngatho andũ a Kĩrĩnyaga. Nĩ mũkenete nĩ andũ a Karau gũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ. Unajua ile shida tulipata sisi kama jamii, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke, akatuacha kwa mataa. Sasa tumejipanga, tuko na gari yetu inaitwa DCP ya kupanga mambo yetu, ya kutengeneza serikali na kupanga maneno yetu hapo mbele. Na mimi siogopi nikisema, nikisikiza wananchi hapa mlimani, mtu yote anataka kiti ya governor hapa Kirinyaga, senator, women rep, MP, MCA. Wewe ukitaka kuchaguliwa, ujue gari yenu ya nyumbani ni gani. Chama ni DCP. Wewe hakuna mtu utaingia gari ya kwenda kwa jirani, unaingia gari ya kwenu. Na sisi mkinisaidia tupate wajumbe 100 ambaye ni watu loyal to the community and to the voters, will be okay. Tondu thina uria tuonete munene muno ni akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa matwendirie nda ciao magĩtiganĩria andũ aitũ. Kama sasa hapa Mwea mchele iko kwa store. Ruto ameagiza mchele 450,000 metric tons when our rice cannot be sold. Governor amekubali. Ile mzee anaitwa Oburu amekubali kwa sababu mchele natoka Ahero na hapa Mwea. Sasa huyu governor wa Iguru wamesikizana na Ruto, Mchele iletwe imported, watu ya Mwea wakose pahali ya kuuza mchele yao. That is the problem we have. Wabunge wetu wote, yule wa Gichugu, huyu wa Kirinyaga Central, Wandia na wa Mwea wamenyamaza. Hao wamekula wameshiba. Sasa mimi ile watu tu wanatetea ni huyu Murango na Gacheri, watu wawili ndio wanatetea wananchi wa Kirinyaga. So shida yetu, Shida yetu ni watu wetu wale wote tulichagua walituuza, tukabaki na watu wachache. Na ndio nimefurahi sana watu ya Ol Kalou wameniongeza mtu mmoja. Nilikuwa na watu 18 peke yake kutetea hii jamii, Gacheri na Murango wakiwa hapo. Sasa nimeongezwa moja, tumekuwa 19. So jeshi inaendelea kuwa kubwa. Naomba next year watu ya Kirinyaga mnisaidie askari ya kulinda jamii. Mtanisaidia? Eh? Nimukundeithia? Nimugutuhe thigari cia kugitira nyumba itu ndikanone thina piu. Mimi nitafurahi sana. Na ndimwire andu a Kirinyaga ngirikia tondu ngwaragiria andu a bururi riu twarie cia mucii. Wainaga ri? Eh? Waica kehuri ri? Eh? Gutiri wiriraga githii tagika atia? Uria tuonete nĩ mũndũ wĩtagwo Gathogo. Tũngĩthaka hanini acoke ma ithuĩ tũngĩrĩragĩra kĩoro. Kana tiguo? Nĩ muoete kura? Nĩ muoete kura? Muoe kura na kĩbandĩ. Mũcoke mũikare ta andũ a Karau. Maraikagia magaikara hau kũrangĩra. Mũndũ ũyũ arecirĩtie nĩ mũgĩ no aiye kura cia Mũgĩkũyũ. Ũrĩa aronire ndĩraigua nginya ararĩo nĩ mũtwe ndarĩ arokĩra. Arageria kũnyua aspirini, agetia headaches, agetia Panadol,